Kituo hiki kilipata taarifa za kisa cha kijana huyu na kufunga safari ya takribani saa moja kwa pikipiki na hatimaye inafika nyumbani kwao katika kijiji cha Kinazi. Lengo ni moja tu, kuhakikisha anapata msaada wa changamoto yake, kwanza yeye mwenyewe akisimulia.
Wazazi nilipozidi kukua ndo walinihistoria jinsi nilivyo, na nilizidi kuangalia jinsi nilivyo, nikajikuta niko tofauti na watu wengine, ila ni ulemavu ambao nilizaliwa nao. Walinipeleka Kabanga. Waliponipeleka Kabanga wakawa wamenifanyia operesheni, alafu mzungu ndo akatengeneza sasa, ikawa ametengeneza kama vile kuna ujinsia wa kiume pembeni yake na kuna tundu pembeni tena la kutokezea mkojo mara kwa mara.
Mzee Petro Bahona ni baba mzazi wa binti huyu, anasimulia kuzaliwa kwa binti yake na kujulikana kuwa hana sehemu ya jinsia.
Alizaliwa kama watoto wengine, lakini alipopokelewa na mkunga tukakuta hapa chini ya kitovu hakuna alama inayojulisha kuwa ni mume au ni mke.
Aidha, binti huyu anaeleza magumu anayopitia na kukosa tabasamu kutokana na hali hiyo.
Nikiwa katika makundi ya watu wengi, waga najiuliza sana, niko tofauti na watu wengine sana. Kwa mfano waga unakuta watu wanakunyanyapaa. Inanisumbua kama kipindi ninapoingia katika siku zangu, ndio inanisumbua sana kwa sababu waga nashindwa kujielewa kwamba nikoje. Niko tofauti na watu wengine, kwa sababu mabinti wenzangu waga wanaingia siku zao. Naona aibu sana kwa sababu nabaki na kujiuliza, Mungu, mbona imekuwa hivi?
Miongoni mwa mambo yanayomhuzunisha sana binti huyu ni kukosa fursa ya kupata elimu ambayo ingeweza kumsaidia katika maisha yake.
Na kutokuwa na elimu ndio waga inaniumiza sana sana sana, kwa sababu ingekuwa sio ulemavu wangu ningejua angalau kusoma hata kidogo, ningeweza kuwa kama watu wengine, labda ningekuwa hata msaada kwa wazazi wangu.
Imeshuhudiwa mara nyingi jamii kuwatenga watu wenye mapungufu fulani fulani ya kimwili, lakini sivyo ilivyo kwa wakazi wa kijiji cha Kinazi.
Hadi mpaka sasa watu wanasema kwamba ana jinsia mbili. Tunachoomba serikali, tunaomba kwamba ili kwamba itusaidie ili kwamba apate matibabu katika ili naye kama ni kuwa na jinsia moja awe na jinsia moja hiyo hiyo inayoeleweka. Kwa kweli kama wanawake wenzake sisi hatumtengi, tunamuona tu kama kawaida.
Ni mfanyabiashara mzuri tu hapa kijijini, huwa anakujaga analeta bidhaa zake, na kusema kwamba ana tatizo la jinsia ni kweli, wanasema wengi na wazee wetu huwa wanasemaga hivyo, walotuzaa walotangulia.
Daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na watoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, Daktari Lameck Mdengo anaeleza kuhusiana na mtu mwenye hali kama hiyo.
Watu wanaoumbwa namna hiyo tunasema congenital abnormalities kwa kitaalamu. Hayo ni maumbile ya kuzaliwa nayo. Wengine wanazaliwa na jinsia mbili, anaweza kuwa na jinsia ya kike akawa na jinsia ya kiume. Kweli kuna zile ambazo baada ya vipimo zinaweza zikafanyika akabaki na jinsia moja tu. Kwa wakati huu naweza nikapeleka kamwandikia rufaa akaenda hata hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa sababu pale vipimo vyote vipo na pale wagonjwa wengi sana wanakuwa wanapata huduma na zinarekebishwa namna hiyo, kama hilo tatizo lake inarekebishwa na anakaa vizuri.
Kadislausi Ezekieli, EATV, Kinazi, Buhigwe, Kigoma.